Mizozo ya kijeshi duniani.
Kibongobongo sasa ni Yanga tu.
Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka.
Kibongobongo ni habari za Jangwani. Unaambiwa kwamba Yanga imebeba ndoo ya 30 katika historia yake.
Asante.
Sasa ni rasmi kwamba Yanga ni bingwa mpya wa ligi kuu. Hii ni baada ya kuwachapa Mtibwa Sugar mabao 3-1 kwenye uwanja Manungu kule Turiani. Ndivyo ilivyokuwa, ni mabadiliko matatu tu ya kipindi cha pili. Mabadiliko hayo yalitosha kubadili matokeo kwenye mchezo huo ambao Mtibwa walienda mapumziko wakiwa wanaongoza kwa bao moja. Ndilo bao hilo liliwapa matumaini. Ndio bao hilo walisema kwamba angalau wanaweza kushinda mechi hii ili kujinasua kutoka mkiani, lakini haikuwa hivyo. Ni wanajangwani tena. Ni wanajangwani ambao wamefikisha point 71 wakijikita kileleni na kuweza kuchukua ubingwa huo, kwa sababu pointi hizo 71 haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote ile, sio Simba. Yaani nasema hivi, sio Azam wala timu nyingine yoyote ile, sio Coastal Union wanaoweza kufikisha point 71. Simba waling'ang'aniwa ugenini jana, wakatoka sare ya 1-1, na sasa kilichobaki ni vita ya Simba na Azam kuwania nafasi ya pili. Simba anawania nafasi ya pili, yani sio ubingwa tena. Simba ndiyo makucha yamenyolewa yote, ndivyo navyoweza kusema. Hali ni tete sana kwa wana Msimbazi, wanawania nafasi ya pili sasa hivi. Ubingwa huo ni wa 30 kwa wanajangwani. Ubingwa huo katika historia kule kwenye vikombe ni kikombe cha 30. Imetoka nyuma Yanga. Yanga imetoka nyuma baada ya kutanguliwa kufungwa bao moja katika dakika 32. Bao hilo lilifungwa na Charles Ilanfya kwa kichwa. Huyo mshambuliaji alimalizia cross ya kiungo Jimson Mwanuke na kufunga kirahisi kwa kichwa. Yanga wakashika kichwa, Yanga wakakuna vichwa, wakakimbia, wakapiga chenga, wakapiga pasi. Hakuna mafanikio yoyote yale walioweza kuyapata katika kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Kipindi cha pili Yanga ikarejea na mabadiliko ya kwanza ikimtoa kipa wake namba 1 aliyeuanza mchezo huo Djigui Diarra. Nafasi yake ikachukuliwa na Butwaribu Msheri. Butwaribu Msheri alisajiliwa na Yanga akitokea Mtibwa Sugar. Unalikumbua Khairo. Dakika 15 baada ya kuanza kipindi cha pili, Yanga wakafanya mabadiliko mengine. Unaambiwa walifanya mabadiliko matatu kwa mkupuo. Unaambiwa ni watu watatu walitoka kwa pamoja. Unaongelea beki Lomalisa Mutambala, unaongelea Max Nzengeli na mshambuliaji Joseph Guede. Nafasi zao zikachukuliwa na beki Nickson Kibabage. Unajua ni nani mwingine? Ni yule yule Clement Mzize. Unamjua mwingine aliyeingia ni nani? Anaitwa Pacome Zouzoua. Mabadiliko haya yakaibeba Yanga. Yanga ikaongeza kasi, Yanga ikaongeza mashambulizi, Yanga ikapata bao la kusawazisha. Bao hilo lilifungwa na Kennedy Musonda. Mtibwa bila kujua wakajikuta wanaiongeza Yanga bao la pili. Ndiyo, ni bao la kujifunga hilo. Ilikuwa ni katika dakika ya 66. Bao hilo lilitokana na beki wake Nasri Kombo kujifunga wakati akipambana kuokoa mpira uliopigwa na Nickson Kibabage. Hawakuishia hapo, ni Clement Mzize katika dakika 81 akimalizia kirahisi pasi ya beki na nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Hilo likawa ni bao la tatu la Yanga. Hilo likawa ni bao lililowezesha Yanga sasa kuhitimisha ushindi kwa siku ya leo. Wakashinda Yanga na sasa wanaenda kubeba ndoo yao. Eti ni makosa ya kiulinzi, ndivyo wanavyosema watu. Makosa ya kiulinzi kwa upande wa Mtibwa, licha ya kuwa walionyesha kiu ya kutaka ushindi, lakini kukosa utulivu kwenye kumalizia.
Kuliwagharimu, lakini pia makosa ya kiulinzi yakaigharimu Mtibwa Sugar. Mabadiliko Yanga dakika 60 yalifanya timu hiyo kuongeza kasi ya kutengeneza mashambulizi, mtego ambao Mtibwa ilishindwa kushtukia na kujikuta wanajichanganya wenyewe na kurahisisha ushindi kwa wageni wao. Sherehe zinaanza, sherehe za ubingwa hizo, sherehe zinaanzia kule kule Manungu. Baada ya ushindi huo, wachezaji wa Yanga wakiwa wamevalia fulana maalum za kusherehekea ubingwa wa 30 walianza kusherehekea hapo uwanjani wakimwagiana champagne, wakiongozwa na rais wa klabu hiyo Hersi Saidi, huku mashabiki wao wakiwa na vibe kubwa la ubingwa huo. Ndio ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wachezaji wa Yanga, ndio walimbeba juu ya mabega kwa shangwe kubwa kocha wao Miguel Gamondi, ndio ametoa taji la kwanza ndani ya klabu hiyo tangu aichukue timu hiyo kutoka kwa Nasreddine Nabi. Wakambeba juu juu, kocha wao wakambeba juu juu, mwamba wao wakambeba, wakasema wewe ni mwamba kweli. Majonzi makubwa sana kwa Mtibwa Sugar, ni majonzi yasiyo kifani. Wakati Yanga wakiwa na furahia, baadhi ya wachezaji wa Mtibwa hawakuwa na nguvu hata ya kutembea, walibaki viwanjani wakitafakari. Walitafakari namna timu yao inavyozidi kujikusanyia pointi za kushuka daraja, kwani mpaka sasa hivi Mtibwa Sugar wana pointi 20. Baada ya kutoka uwanja wa Manungu, msafara wa mashabiki wa Yanga wakiwa na furaha kede kede walianza wakiwa kwenye msafara wa magari na wengine wakisimama pembeni barabarani wakishangilia ubingwa huo waliochukua mapema kabla ya ligi kumalizika, wakibakiza mechi tatu tu kumaliza. Ndio ni pointi 9 hizo naongelea, ni pointi 9 ambazo Simba anazitafuta ili ashike nafasi ya pili. Ni pointi 9 ambazo Azam naye anazitaka ili angalau ashike nafasi ya pili. Simba anapambania nafasi ya pili, ndio sio tena ubingwa, usichukie bana. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.